Wahenga walisema mwenye meno akicheka mwenye pengo huudhika. Karibu sana katika habari za kiburudani, sehemu ambao tunaamini utaelimika, utajifunza, utaingiza uelewa mpya katika fikra zako. Wanasema burudani ni sehemu ya maisha. Burudani ni kitu ambacho kina uwezo wa kukutoa sehemu moja kifikra kikakupeleka sehemu nyingine, na hatimaye ukaenjoy, ukafurahi, ukarelax, ukawa very kabisa. Yes. Sisi ni GMTV, tunafika kote kote, wherever you are, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Burundi, uwe South Africa, uwe Marekani, uwe hata Thailand, si kote kote huko tuafika. Ukipenda nachokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi, nitakuletea maraha yote ambayo yanapatikana hapa, ambayo unahitaji uyapate ili uweze kuwa safi kabisa. Ya kwanza natoka hapa hapa nyumbani Tanzania plus 255, ambapo katika pitapita zangu kama mwanaburudani nimeona story moja ya Hamisa Mobetto kukabidhiwa gari mpya aina ya Range Rover. Gari hii amekabidhiwa ikiwa na plate number ya kwake mwenyewe. Plate number imeandikwa Mobetto. Gari bana imekuwa ni kama surprise, lakini pia hajaweza kumtaja mpenzi wake mpya ambaye kamzawadia gari hilo. Gari hii ikiwa imeletwa na mfanyakazi wa Serena Hotel katika hoteli ya Serena. Bibi Hamisa Mobetto alionekana kuwa mwenye furaha sana mara baada ya kukabidhiwa funguo, lakini maua fulani hivi mekundu ambayo yalimfanya akapagawa pagawa na furaha na nini za hapa na pale. Hizo gari ni mfano wake ni kama zile mbili za Makonde ya Harmonize ambazo aliweza kumzawadia mpenzi wake, sasa hivi ni mke wake, Kajala Masanja. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hapa hapa nyumbani bana, Billnass, kama tunavyoelewa Billnass na Nandy ni wa mke na mume sasa hivi, sio wapenzi tena. Ile siku chache zilizopita hapo nyuma waliweza kuzika, waliweza kukata utepe ule. Sasa mama fulani mtarajiwa, baba fulani mtarajiwa wameweza kushare katika Insta story yao. Yo sasa hivi hawa wame create Instagram yao moja ya jina moja, yani Billnass. Sasa wameweza kushare katika Insta story mjengo wao mpya, wakionekana pale wanautembelea na nini, vicheko vicheko, vifuraha na pana pale. Nani kama tunavyoelewa bana ni mama Kijacho. Mama Kijacho inaonekana hizo rasta, mtoto amependa sana hizo rasta kwa sababu nikimcheki tokea muda bandika bandua bandika bandua, ni mwendo wa rasta tu. Kongole kwenu, maisha safi, mziki unalipa. Hizi itakuwa hela za nani, za michango, hizi itakuwa hela za harusi. Anyway, mziki unalipa sana. Nandy na Billnass wameweza kuonyesha kitu kizuri kabisa kabisa. Ya mwisho inatoka plus 234 code Nigeria, ambapo alikuwa mpenzi wa zamani wa star Burna Boy, anafahamika kama Stefflon Don. Ameweza kumtolea uvivu Burna Boy akimwambia kwamba alikuwa mridhishi katika mahusiano, alikuwa mridhishi katika mapenzi yao, lakini pia Burna Boy ana uwezo wa kupata watoto. Kwa muda wa miaka mitatu ambao wameishi wote katika mahusiano kati ya Burna Boy na Stefflon Don, hawakuweza kupata mtoto. Sasa Stefflon Don akaona ata, hebu ngoja leo ni mchane mtu hapa kwanza. Lakini Burna Boy hakukaa kinyonge, akaona kwa ni shilingi ngapi katika ukurasa wake wa Snapchat. Snapchat program application fulani hivi ambao wadada wanaipenda sana. Sasa Burna Boy naye akaweza kumtolea uvivu na kusema sawa, mimi ni soko asiye na nguvu, lakini nina pesa, ana pesa, ndalama, mkwanja, umate umate, maokoto. Wewe bana, hayo ndio tuliyofanikiwa kukuandalia katika Entertainment Zone, uga wa kiburudani kutoka hapa kuja kwako wherever you are. Ukipenda tunachokifanya, mimi mwenyewe binafsi naitwa Nice Sauti na Nasi. Unaweza ukanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram ukaandika Nice Sauti na Nasi, hint kidude cha blue kilichoandikwa follow, alafu nitakufollow back ili uweze kuwa sehemu ya familia. Lakini pia Instagram, Twitter, Facebook GMTV Tanzania, YouTube subscribe GMTV, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoziweka. Wanasema usidharau miguu ya kuku, sababu ndio iliyobeba mboga.